Barabarani katika eneo la Mida katika barabara kuu ya kuelekea Malindi kutoka Mombasa. Ajali hiyo imehusisha matatu pamoja na basi, huku watu wengine wengi wakiwa wamejeruhiwa na kupelekwa katika hospitali mbalimbali. Nuru Abdulaziz anatuanzia taarifa hiyo kwa habari hii.
Hili ni eneo la Mida katika barabara kuu ya Malindi-Mombasa, ndipo ambapo ajali iliyohusisha matatu na basi ilitokea.
Nilikuwa natoka sehemu za pande ya Malindi nikielekea Mombasa. Nilikuwa kwa laini yangu vizuri na nilikuwa na manyonyo ya mvua. Kuna Nissan nilitoka pande ikiwa iko overtaking. Mimi nikaiona nikamwekea mataa, nikamwekea mataa, nikamwekea mataa, nikaona huyu jamaa anakuja bado kwa laini yangu, nika slow down, nikashukisha mguu pande ya Tandy Boy. Nikiwa nimeshukisha nime slow down, ndio ile ile speed alikuja naye ndo akanigonga pande ya driver, ndio ile hali sasa akarushwa mpaka huko kwa barabara pande ile.
Matatu ndio ili lose control na ikaingia kwa opposite lane ambapo ilikuja ikagongana na basi.
Waliofariki walikuwa abiria waliokuwa katika matatu.
Watu wangu wote wako salama, ingawa watu wa Nissan ndio wale wameumia.
Hapa nilipo tumepata mili 6 maiti.
Naibei ametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu barabarani, haswa wakati huu panaposhuhudiwa mvua eneo hilo. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali tofauti Malindi, huku miili ikipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Nuru Abdulaziz, NTV.